Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Habari za muda na wakati huu mtazamaji, lakini pia msikilizaji wetu wa Limo Media. Ikiwa ni Aprili 2021, mezani mwetu nimekuletea uteuzi mpya na mabadiliko ya nafasi za viongozi serikalini, hasa makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakurugenzi na viongozi wakuu wa taasisi na mashirika uliofanywa punde na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tumeona toka ameingia madarakani kuiongoza nchi kama rais, amekuwa halali akihakikisha anapanga uongozi mzuri na sahihi kwa upande wake. Tukianzia Aprili 4, 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko kwenye baadhi ya sekta kama ifuatavyo. Na nukuu, taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 Aprili 2021 amefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu makatibu wakuu wa wizara na wakuu wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Makatibu wakuu: 1. Ikulu, Katibu Mkuu Dr. Moses Mpogole Kusiluka. 2. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Katibu Mkuu Profesa Riziki Silas Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu Bwana Gerald Geoffrey Mweli, Elimu, Naibu Katibu Mkuu Bi Grace Magembe, Afya. 3. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Katibu Mkuu Dr. Laurent Josephat Ndumbaro, Naibu Katibu Mkuu Dr. Francis Kasabubu Michael. 4. Ofisi ya Makamu wa Rais, Bi Mary Ngelela Maganga, Bwana Mohamed Abdalla Hamis. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Katibu Mkuu Tixon Tuyangine Nzunda, Naibu Katibu Mkuu Profesa Jamal Adam Katundu, Naibu Katibu Mkuu Bwana Kaspari Kaspari Muya. 6. Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Katibu Mkuu Bwana Godius Kahyarara. 7. Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu Mkuu Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba, Naibu Katibu Mkuu Bwana Adolf Hyacinth Ndunguru, Naibu Katibu Mkuu Bi Amina Hamis Shaaban, Naibu Katibu Mkuu Bwana Khatib Maalim Kazungu. 8. Wizara ya Katiba na Sheria, Katibu Mkuu Bwana Sifuni Ernest Mchome, Naibu Katibu Mkuu Bwana Amon Anastase Mpanju. 9. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Katibu Mkuu Dr. Faraj Kasidi Mnyepa. 10. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Katibu Mkuu Brigadier Jenerali Wilbert A. Ibuge, Naibu Katibu Mkuu Balozi Fatma Rajab. 11. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Katibu Mkuu Bwana Christopher Derek Kadio, Naibu Katibu Mkuu Bwana Ramadhani Kailima Kombwey. 12. Wizara ya Viwanda na Biashara, Katibu Mkuu Bwana Doto Mgosha James, Naibu Katibu Mkuu Dr. Hashil Twaib Abdalla. 13. Wizara ya Madini, Katibu Mkuu Bwana Simon Samuel Msanjila. 14. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Katibu Mkuu Bi Mary Gaspar Makondo, Naibu Katibu Mkuu Bwana Nicholas Mserinyo Mkapa. 15. Wizara ya Maji, Katibu Mkuu Bwana Anton Damian Sanga, Naibu Katibu Mkuu Bi Nadhifa Sadiki Kemikamba. 16. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas Said, Naibu Katibu Mkuu Dr. Ali Posi. 17. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Katibu Mkuu Dr. Leonard D. Akwilapo, Naibu Katibu Mkuu Profesa James Epiphany Mdoe, Elimu, Sayansi na Teknolojia, Naibu Katibu Mkuu Dr. Caroline Ignatius Naombo, Elimu ya Msingi, Elimu ya Sekondari na Ufundi Stadi. 18. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Katibu Mkuu Dr. Abel Nkono Makubi, Katibu Mkuu Dr. John Anthony Kiangunyingu. 19. Wizara ya Kilimo, Katibu Mkuu Bwana Andrew Wilson Masawe, Naibu Katibu Mkuu Profesa Caesar Donald Tumbo. 20. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Katibu Mkuu Dr. Rashid Adam Tamatama, Katibu Mkuu Profesa Elisante Gabriel Laizer.
21. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Katibu Mkuu Bwana Joseph Kizito Malongo, Ujenzi. Katibu Mkuu Bwana Gabriel Joseph Migire, Uchukuzi. 22. Wizara ya Nishati. Katibu Mkuu Mhandisi Leonard Robert Masanja, Naibu Katibu Mkuu Bwana Heri Abduli Mahimbali. 23. Wizara ya Maliasili na Utalii. Katibu Mkuu Dr. Alan Herbert Kijazi, Naibu Katibu Mkuu Bwana Ludovic James Nduhiye. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Katibu Mkuu Dr. Zainab Abed Chaula, Naibu Katibu Mkuu Dr. Jim James Yonas. Wakuu wa taasisi na idara za serikali. 1. Mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Partinus Msigwa. 2. Mganga mkuu wa serikali Dr. Eiffel Wedson Sichwale. 3. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Alhayo Japan Kidata. 4. Kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Bwana Gerard Kusaya Musabila. 5. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabir Bakari Kuwe. 6. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Bwana Masha John Mshomba. 7. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Bwana Eric Benedict Hamis. 8. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC Bwana Kaimu Abdi Mkeyenge. 9. Mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 4 Aprili 2021 na wateule wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Baada ya uteuzi na mabadiliko hayo makubwa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Aprili 5, 2021, akafanya utenguzi pia kama ifuatavyo, na nukuu: taarifa kwa vyombo vya habari, Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi wa Bwana Mwesiga kutangazwa hapo jana tarehe 4 Aprili 2021. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Wakati huo huo, uapisho wa viongozi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia hapo jana tarehe 4 Aprili 2021 utafanyika kesho tarehe 6 Aprili 2021 kuanzia saa 4 kamili asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri na mimi ni kazi yangu kukuletea kila lile linalotokea. Nikukumbushe kuwa Aprili 6, 2021 wateuliwa hao wote wataapishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa sauti kubwa kabisa tunawapongeza wote walioteuliwa, ila kikubwa zaidi tunampongeza ndugu Gerson Msigwa kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa msemaji mkuu wa serikali, huku awali alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Inaaminika nyadhifa zote mbili atabaki nazo na tuna imani atazitendea haki. Mimi ni Princess Qli 17 wa hapa hapa Limo Media. Baki na sisi kwa habari zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.